What's good my people? I hope mtakuwa mko poa watu wangu wote. Nimetoka zangu Citi Bank sasa hivi hapa kuwalipia wateja wangu visa fee zao ambazo ni kama watatu hivi. Hawa ni watu watatu. Wote nishawalipia visa fee zao, receipt hizi hapa, kila kitu. Sasa ninawapigia picha receipt zao niwatumie tu kuwaonyesha kama kazi inaenda kwa uaminifu mkubwa. Dnyota Travel Agency tunafanya kazi kweli, hatujoki wala hatutapeli. Bwana. Achana na matapeli, njoo kwa Dnyota Travel Agency tukufanyie kazi yako kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu sana. Sasa hivi tena mimi natembea, nishalipa tayari. Narudi ofisini. Tukutane ofisini sasa hivi Dnyota Travel Agency, ofisi ipo Sinza Kumekucha, PR Complex. Floor ya kwanza, ofisi namba 33. Utaratibu, unaweka appointment na unakuja na shilingi 50,000 ya appointment kwa sababu hatutaki wasumbufu. Tulishadili na wasumbufu sana, tumechoka. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana nimeweka appointment fees ili kwa sababu kuepusha wasumbufu. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu zangu. Sasa ni muda wa kuelekea kwenye mishemishe zingine za kazi. Tutakutana ofisini. Kwa wewe ambaye unataka kuanza process. Kwa wewe ambaye hauko tayari, naomba acha maswali mengi kama vile mtu ambaye yupo tayari alafu kumbe haupo tayari, unakuwa unasumbua. Ndio maana nakuwa na wablock. Ili kuepusha matatizo, jipange kwanza. Ukishajipanga uje tufanye kazi. Niko Tanzania, niko Dar es Salaam. Naomba tuchekiane. Nipo sana, hata kama nitasafiri kidogo tu nitarudi chapu niendelee na kazi kama kawaida. Tuko pamoja ndugu zangu. Naendesha gari, sitaki kuongea huku naendesha kwenye simu. Afu naenda mbali hapa kwanza, afu ndo nirudi ofisini. Tuko pamoja. Hala. Na pia msisahau kumripoti yule mtu ambaye yuko Facebook anayetumia ile video zangu na picha zangu kuwatapeli watu, anajifanya kwamba ni mimi wakati sio mimi. Tabia mbaya anayoifanya, kwa hiyo tumripoti. Tuko pamoja. Kwa sasa hivi amebadilisha jina. Mara kwanza amejifaa kujiita jina langu kabisa Dnyota Travel Agency. Sasa hivi amebadilisha anajiita sijui WN nini nini sijui agency, vitu kama hizo. Naomba ripoti ile page na waambie na wengine wasidhulumiwe, wasimtumie pesa yule sio mimi, na hakikisha unasikia sauti yangu. Bwana, kabla hujatoa pesa hakikisha unaongea na mimi kwenye simu au unakuja ofisini ndio utoe pesa. Usiambiwe tu bwana yule bosi wangu, kwa hiyo kazi tumeachiwa sisi. Na unakubali unaenda unatoa pesa, matokeo yake inakuwa ni lawama. Na wewe ambao uliyedhulumiwa, naomba nenda katoe taarifa ya kituo cha polisi ili tuweze kumkamata yule mtu. Tuko pamoja.